Tane tuyajenge.
Bwana, msafara ndio unaingia. Msafara ndio unaingia katika eneo hili.
Taratibu.
Dakika chache zijazo tutaungana na bibie pale nje Alia, na yeye ataupokea msafara moja kwa moja kuweza kuleta hapa ndani.
Alia.
Sasa kwenye msafara huu kunani?
Kwenye msafara huu kama boksi la zawadi kwenye harusi.
Unaweza ukalifungua ndani ukakuta pipi kali.
Mpaka ukifika hotelini ndio bi harusi unajua. Boksi kubwa hujui kuna nini.
Unaweza kaingia hata kisahani cha chai. Lakini mtu kaona noma tu kibeba hivi hivi kaeka kwenye box kubwa, kienda kufungua.
Kwa boksi kubwa, soksi nyingi.
Bwana hawa wewe.
Bwana, kama nawaona kwa ndani kuna nini? Mimi naona kama mwanga kwenye gari naona.
Asa mimi unajua macho yangu umri umeenda. Umeona nini?
Bwana, nimeona pale kuna siti za gari.
Sio Rayvanny yule. Nani?
Yule Mbosso. Huyo ni mtu mfupi mfupi, kiti cha mbele hicho. Mbosso yule.
Mbona umeona binti kama Zuchu?
Sio Zuchu.
And right on, huyu ni miongoni au mmoja wa watangazaji ambao watakuwepo kwenye kipindi chetu cha Mgahawa. Orest, habari yako?
Kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Za kwako?
Salama.
Umependeza kama kawaida. You look smart.
Asante. Thank you, thank you.
Sifa zako lazima nikupe.
Nashukuru sana.
How are you feeling?
I'm very good. I'm feeling very great. Yes, to be part of this program. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Yes, sir.
Yeah.
Kitu gani ambacho watazamaji wa Wasafi TV, wasikilizaji wa Wasafi FM wakitarajie cha tofauti au mmewaandalia nini kupitia Mgahawa?
Tumewaandalia vitu vingi kwa kweli, na uzuri ni kitu ambacho kimepikwa kwa muda mrefu, lakini pia mimi ni miongoni mwa sehemu ya timu ambayo tutakuwa kwenye kipindi cha mgahawa, lakini uzoefu wa muda mrefu kufanya kazi kwenye media, tumeangalia na kuja na kitu ambacho tunajua soko linakihitaji, tofauti na vile ambavyo vimekuwa. Kwa sio kitu cha kawaida sana, kitakuwa ni kitu tofauti, kwa sababu ukiona Wasafi Media mambo mengi yamekuwa ni tofauti na sehemu nyingine yote ambapo wanafanya. Ndio maana it's a number one youth station in Tanzania right now.
Anayefuatia huyu ni Bwana Seki, right? Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mzima?
Hujambo? Kama kawaida unapendeza sana.
Sijambo.
Tasnia ya habari, uwepo wa Wasafi umeongeza namna tofauti ya uwasilishaji wa habari. Kwa hiyo mgahawa umekuja kutop up kitu kingine ambacho ni tofauti cha uwasilishaji wa habari, ndio maana nasi tupo.
Sasa huyu ni mrembo wetu Adela. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Za kwako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Hatimaye.
Hatimaye.
Yeah.
The long wait is over.
Yeah.
How do you feel?
I feel so good, so good. I'm so happy. I can't explain.
Kweli. Yes.
Yeah.
You can't explain how happy you are. Sisi tuko happy zaidi na tuko excited zaidi. Tunataka tujue kitu gani ambacho kinakuja.
Yapo mambo mengi kama unavyojua kwamba vipindi vya jioni ni vipindi ambavyo vinawatoa watu stress, watu wanacheka, watu wanaenjoy, watu wanafurahi, watu wanapata burudani, watu wanapata taarifa. Kwa hiyo Mgahawa ni kipindi ambacho kinakuja full package.
Big surprise, my people. Baba Levo.
Yeah, baby. Yeah, baby. Yeah, baby. Why not? Why not? This is a B level bar mtaalam fundi manyumba. I'm here.
Yes.
Yes, yeah, tuko pamoja.
You are here.
Yeah.
And you look so smart leo, umependeza sana.
Umependeza ndugu yangu, aka kasuti ni hatari.
Hey.
Yaani aka kasuti wangechelewa kutambulisha leo, kesho nilikuwa naenda kuolea. Mimi sina muda. Nachelewesha kipindi kutambulisha, ningeolea kesho.
Unang'aa uso pia, unang'aa.
Niko na waka baba, nimeenda kusuguliwa sura, ngozi itaka kung'oka.
Wewe.
Nimejigundua ngozi yangu ilikuwa ina uchafu mwingi.
Wewe.
Sababu ametoa uchafu kama kilo 3 hivi, lakini nikasema it's not bad. So we are here, tuko hapa, yes.
We are here. It's a special day. Bonge moja la surprise kumwona Baba Levo.
Yeah.
Baba Levo kumbe naye ni mtangazaji bwana.
Mtangazaji mkubwa, mtangazaji mkubwa, na ndio utanijua, ndio utanijua.
Wewe. Ndio bwana.
Mimi ndio natangaza habari zote na utanijua.
Ndio.
Leo tunatambulisha. Hapo mbeleni kinachoendelea utakijua, kwa sababu unajua kitu kikubwa ambacho kiko wazi kabisa ni kwamba stori nyingi za mtaa au sio bana, watu wengi hawazijui. Watu wanaelezea vitu vya kubuni buni. Sasa sisi tumeishi mtaani, sisi tumehangaika na mtaa, sisi tunaujua mtaa. Au sio bana, sasa kutoka mtaani kwetu ndani ya mgahawa Utakutana na Bile Voba, mtaalamu fundi manyumba. We mimi tena. Na hizo habari nitazifuata huko.
Alright.
Na habari nitazifuata huko huko chimbo.
Kabisa.
Yeah.
Baba Levo tunakuaminia sana, lakini cha mwisho tu ambacho ningependa kuzungumza na anayetazama sasa hivi Wasafi TV, Wasafi FM, matarajio gani awe nayo, utofauti gani ambao mnakuja nao kupitia mgahawa? Baba Levo, pengine wewe ni mtangazaji lakini watu hawajakuzoea kukuona kwenye media ukiwa kama mtangazaji officially kabisa, and sasa hivi tunaenda kukusikia kupitia mgahawa.
Yeah. Yeah, ni kweli tumekuwa tunafanya mambo mengi sana, tumekuwa tunafanya interviews nyingi, tumekuwa tunafanya mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanya watu wanafurahi, watu wanaenjoy, wanafanya nini. So nashukuru sana Wasafi FM na Wasafi TV kubadilisha ule uchekeshaji kuwa biashara kwangu na kupata mshahara mnono, nyuma yake ni mamilioni. Kwa hiyo ni mamilioni. Na mimi kwa mamilioni nisingeweza kuyaacha kwa kweli. So all in all I'm good. So watu wa vile vitu vyote tulikuwa tunavifanya mtaani, sasa tutakuwa tunavipata yes, yani mtakuwa mnavipata kwenye mgahawa, watu watakuwa wanapata story, watu watakuwa wanafurahi, wanacheka, wanaenjoy. Unajua ni kipindi ambacho kinakuwa kuna foleni na vitu kama hivyo, so watu watakuwa wanaenjoy. So ni kumsaulisha mtu asahau mchoko na aenjoy kwenye foleni, yani asitamani kufika nyumbani kwake mapema au afike kisurprise, ah, kumbe nishafika.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Au afike na tune in.
Yes, aendelee. Akifika kwake, nani ameweka huo hanango, badilisheni. Tukutane na mgahawa. So kwa mimi naona ni nafasi nzuri sana kwangu na itaniongezea exposure. Umeona bana, itaniongezea exposure.
Very true.
So nashukuru uongozi wa Wasafi FM na Wasafi TV.
Thank you very much, Baba Levo.
Yeah.
I wish you all the best.
Mtanyoosha, unanijua.
Na kuaminia.
Wewe, yeah.
Awe. Thank you very much.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.